Kwamba matamshi ya waziri wa afya Aden Duale yameanza kutikisa mashua ya serikali ya Rais William Ruto, mawaziri hasa wa Mlima Kenya akiwemo Alice Wahome wakimkashifu Aden Duale. Mwelekeo wa siasa ambapo chama cha ODM kinadai kutoa mgombea mwenza waziri Wycliffe Oparanya kuwa naibu rais pia unatishia uimara wa naibu rais Kithure Kindiki ambaye amekaa ngumu kuwa habanduki. Laban Shaban na tathmini kamili.
Golaha wasiirada
Hii ni sehemu ya matamshi ya waziri wa afya Aden Duale aliyotoa wiki iliyopita na ambayo sasa yamesababisha mtafaruku wa kisiasa na uongozi serikalini.
Waxba iska dhigaama waddanka inay leeyihiin.
Tafsiri kutoka lugha ya Kisomali inaonyesha kuwa Duale aliliambia kusanyiko fulani huko Lafey, kaunti ya Mandera, kwamba alikuwa amemwomba Rais William Ruto kuwaondoa mawaziri wanne kati ya wanane wanaotoka eneo la Mlima Kenya. Maafisa wa serikali kutoka Mlima Kenya walio katika baraza la mawaziri ni naibu rais Kithure Kindiki, waziri wa ardhi Alice Wahome, waziri wa utalii Rebecca Miano, mwenzake wa maji Eric Muriithi Muuga, waziri wa uwekezaji, biashara na viwanda Lee Kinyanjui, waziri wa kilimo Mutahi Kagwe, waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali William Kabogo, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku na katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau. Waziri Ruku amekuwa akimtetea Kithure Kindiki mara kwa mara huku akivutana na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na sasa anamtetea mwenzake Duale. Lakini waziri wa ardhi Alice Wahome asomi daftari moja na Ruku, akikashifu matamshi ya kuchora taswira ya fisi yaliyozua utata. Katika mtandao wake wa kijamii, Wahome anamwomba Duale aombe radhi. Mlima Kenya unaendelea kutikisika huku wito wa Wahome ukirudiwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ambaye anamwomba Duale pia aombe msamaha. Duale kwa upande wake hakati tamaa na anakana kabisa kuwa alitoa maneno hayo.
I'm not going to apologize.
Katika nukuu, sikutoa matamshi hayo, madai yanayosambazwa yamenukuliwa nje ya muktadha, sawa na ilivyokuwa kwa matamshi yangu ya awali. Tafsiri zinazozungushwa ni za uongo, zinapotosha na zimetungwa makusudi ili kuendeleza ajenda ya kisiasa inayohusishwa na Bwana Rigathi Gachagua ambaye nimesema ni mchochezi mkubwa. Ninahimiza vyombo vya habari na umma kutegemea taarifa zangu rasmi badala ya tafsiri zilizopotoshwa au upotoshaji unaochochewa na maslahi ya kisiasa. Mwisho wa nukuu.
The incoming deputy president Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Huku kauli ya Duale ikiendelea kuzua rabsha katika baraza la mawaziri, tukio jingine la kisiasa linatikisa boti inayowabeba mawaziri wa Ruto, huku ndugu wa upande wa ODM katika muungano wa Broad-Based wakimezea mate kiti cha Kindiki.
Na waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president. Sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Sasa nimerudi kufanya siasa mpaka tarehe 10 Agosti mwaka ujao, mpaka tuingie ndani.
Kuungwa mkono kwa Oparanya siku ya Jumapili kulijiri siku moja baada ya Kindiki kuwa na wasiwasi kutokana na ripoti za kumwondoa katika mpangilio wa kisiasa wa uchaguzi wa mwaka 2027.
Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea.
Huku mapambano ya viti vikuu vya kisiasa kati ya jamii mbalimbali yakiendelea, ramani ya kisiasa inaendelea kuchorwa, nao wachambuzi wakijaribu kubaini upeo wa siasa utakavyokuwa kuelekea mwaka ujao. Laban Shaban, NTV.